Boss, yao hatimaye amekuwa katika mchezo wa nusu fainali, mnakutana na Yanga Africans. Labda mchezo huo unautazamaje?
Tangu juzi tulikuwa tayari tumeshapita, kwa hiyo tulikuwa tunaangaliwa tu leo nani atakayemaliza kwenye kundi wa kwanza. Kwa hiyo tunashukuru tumemaliza salama na tunaenda kupumzika kesho kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo ya Jumatatu na Yanga.
Ndio, mara nyingi mnakokutana na Yanga mchezo wenu unakuwa sio rahisi. Kwa namna ambavyo umeitizama Yanga Africa ambavyo anacheza katika mashindano haya ya Mapinduzi, unatazama vipi kutokana na performance ya timu yako? Utakuwa ni mchezo wa aina gani kiufundi zaidi ambavyo unaona?
Timu zote zilizofanikiwa kuingia nusu fainali ni timu bora na zilizofanya vizuri kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora Yanga, lakini hata sisi kufika huko kwenye Mapinduzi imetusaidia kugain momentum ya timu. Timu imeanza kukaa vizuri, kwa hiyo hata sisi sasa hivi tuko kwenye ubora mzuri. Kwa hiyo Mungu akitujalia tutaenda kuwa na mechi nzuri Jumatatu, na Mungu akitujalia tunaweza kuingia kwenye hatua ya fainali.
Ndio, wewe ni mtu wa mpira Popat. Watu wengi wamekuwa na doubt, wengine wanabishana kuhusu kiwango cha mshambuliaji Mbombo. Wewe ukimtizama namna ambavyo anacheza, unaweza kueleza nini mashabiki hao ambao wana doubt naye labda?
Kila mchezaji kwenye mpira anakuwa anapitia changamoto zake. Sio kila mchezaji ambaye akija tu moja kwa moja anakuwa anapata ile performance yake top. Mbombo alivyokuja alikuja vizuri kwenye ligi kama tunavyoona na magoli mawili, lakini kwenye FA na goli moja, kwenye shirikisho goli moja, alikuwa na manne, lakini leo pia kafunga mawili na kawa na mechi nzuri. Na hata pia tumeona ambao wanachagua wachezaji bora wa mechi wamemchagua leo kama man of the match. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo wachezaji wanavipitia. Kwa hiyo sio kila mchezaji ambaye anaingia kwenye timu moja kwa moja anakuwa ana consistency kubwa kwa kila mechi.